Njema, nguvu za Mwenyezi Mungu katulinda, katuhifadhi hadi tumekutana tena. Nataka tukafundishane neno lake, lakini kabla hatujaendelea, tukamkaribishe Mungu na Roho yake Mtakatifu akatuongoze kuelewa na kufundishana, na tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, imekupendeza na ukapendelea kwamba ukatulinde hadi tuamke siku ya leo tukiwa wazima. Hatuna budi Baba ila kusema ni asante. Asante Baba kwa uzima ambao umetupa. Asante Baba kwa uzima jamii zetu na familia zetu popote zilipo. Baba, hayo yote tunajua yametendeka chini ya idhini yako, nasi tunasema ni asante Baba, tunakushukuru, tunaleta shukurani zetu za dhati mbele zako, tunakuomba ukazipokee kama sadaka takatifu. Baba, tunataka kufundishana neno lako, tunakuomba ukatumie Roho yako Mtakatifu akawe mnenaji wetu Jehova, akatusaidie tukaelewe, na kando na kuelewa Jehova, akatupe nguvu ya kuishi sawa na mafundisho haya Jehova, maana mafundisho yako ndio kimungu chako Jehova, na tukiyafanya hayo Baba tutapata mafanikio ya aina yoyote ya ile katika maisha yetu Jehova. Mungu wetu, tunajua kwamba lengo lako lilikuwa jema kwetu, tuishi maisha ya raha, tuishi maisha ya starehe Jehova, yenye hayana faraka bali furaha tu kila wakati. Mungu wangu Baba, ni kwa kutofanya njia zako ndio mara mingi tunajipata kwa mateso na kwa misukumo ama kwa mashida, lakini kwako Baba tukijifunza na tukijaribu kutafuta kurudi kwako Baba, tutapata mabaraka zote hayo, tutapata amani zote ambazo tunazitafuta, na ni kupitia nguvu zako tu pekee Baba tunaweza kuzipata nguvu hizo. Baba, nakuomba ukatusaidie katika mafunzo, uanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuhifadhi mpaka tumejipata tuko hai asubuhi ya leo. Ya tutaendelea na topic yetu manhood defined. Ya ni topic mrefu, lakini natumai kuna mambo mingi sana ya kujitengeneza. Hakika sisi wanaume tupo under attack, na ni shetani ameamua tu hiyo design. Mwanamume akakose nguvu, mama ama wanawake wapate nguvu, na wanawake hawana role ya leadership, hawawezi popote tu. Like mwanamke tu akiwa na hela, akiwa na masomo, akiwa na nguvu kushinda mwanamume wake, automatic kiburi kinaingia. Na mara mingi kiburi kikiingia kwa mwanamke ni mess. Mwanamke akianza kudharau mwanamume already ni mess. Na sasa inataka only mwanamume mwenye ako kwa kimungu ndo aweze kuvumilia madharau ya mwanamke. Na sasa society iko hivyo, our entire country, kila mahali mwanamke anaweza submit only kama bwana ako na uwezo kumliko. Na sasa Mungu akipatiana neema mama kidogo anaangushaga gari. Sasa hii mimi kwangu naitaga mess, it's a mess, it's a mess. Sasa lazima tufundishane sisi wanaume, na ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu atupe neema, atupe nguvu za kupambana, tukae huku juu na wanawake wetu, manake ni Mwenyezi Mungu aliwaumba, lakini Mwenyezi Mungu aliumba wanawake wakuwe chini ya wanaume. That was the leadership. Sio ati mwanamume ndio boss ama ndio kiongozi. Yaani mwanamume ndio analetaga ile mikakati ya familia, mikakati ya ndoa, mikakati ya kulea watoto. Juu hawa wanawake, anyway, Mungu sio mbaya, Mungu anabariki kila mtu. Lakini sasa mama akipanda hapa juu, dharau ikiingia, akianza kudharau mzee, automatic wale watoto ameshapanda mbegu mbaya. Sitawadanganya wamama, shida ya malele na mashoga ni baba na mama wanachangia pakubwa pakubwa kila mahali. Mtoto asipoona jinsi ndoa inavyopelekwa kwa wazazi, it's a mess. It's a mess. Na sijui jinsi gani tutafika huko juu tuelimishane, lakini mimi naamini Mungu hawezi niachilia. Lazima tutakaa huko juu tuyaongelee. Yeah, tuendelee. Tuanzaga na recap ya jana, I mean juzi, then tutaendelea. Lastly, I depend on God's power. I pray for God to strengthen me, especially when I face temptations. Tunategemea nguvu za Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Mashimanzi, simanzi, madharau, kejeli, kutukanwa na bosi wako, pengine kwa nyumba, haya yote.
Unahitaji neema ya Mwenyezi Mungu kuvumilia. Sasa ndo majaribu. Wakati anakutukana kukusimanga, hapo shetani anafunguka, anakuletea kamama, anakwambia sasa ndo aka chana na yule, mateso tupu. Ukijaribu kuanguka huko kwingine, sasa ndio kuanguka na kwenda ukipotea. Hapo sasa unahitaji Mungu akushikilie, ukumbuke maandiko vizuri. Juu mwili yetu inataka raha at the expense of the spirit. Wengi wameanguka. Mimi nasemaga kabla uingilie hiyo maneno, acha hata niseme, kabla hujamuoa usijaribu kulala naye. Na tafadhali ulizia, msome, interrogate their family, their family tree, their family members. Juu wanasemaga pattern lazima zitajirudia. So ukipata anything wrong, acha. Unasikiza kama rules akisema ndoa ni sawa na mayai mawili ukitaka kutengeneza omelette. Haya mayai mawili lazima yote yakuwe mazuri, ndio yatatengeneza ka omelette yenye italika. Failure to eat, kama yai moja ni mbiza ambayo ni mbaya, hata likachanganyikana na yai zuri, hakuta hiyo combination, hiyo union haitakaa. Sasa kabla ujue, kabla uingie, interrogate, ujue kitu unachukua ni fresh ama ni mbiza. Utajuaje? Kutokana na wazazi, kutokana na maisha yake alivyoishi, kutokana na experience yenye ako nayo. Na hii ukiingia tu kwa ngono naye, akili huwa inakufa ya kureason. Unaanza you will be driven with those pleasures, na zina mess akili yako, hautafikiria kuna mahali imetoka hiyo kitu. Cha usikue experiment. Warning you. Saa hii mavijana wa high school, watoto wa campus, it is the order of the day. Anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo. Boss, spidi tunachafua, mwenyewe unajiharibu. And the one to pay the ultimate is the boy child. Utailipa, na watoto utakaowaleta wataumia hata zaidi. Malele na mashoga watajaa sana. Kwa nini? Tulimesa our place until turudi hapo, na lazima tutafute nguvu from God. Only then tutamanage. Tuendelee. I am human and I often need a dose of the divine to make the right choices. It takes more than the knowledge to do what is right. It takes more than knowledge to do what is right. Unaweza jua kabisa kitu unafanya ni mbaya, lakini ukakosa nguvu. Si ati mpango wa kando hujui ni mbaya ama inaumiza familia yako, but unaga nguvu ya kuondoka. Sex imekupea pleasure, imetengeneza pattern in your mind yenye inakucontrol, you are not controlling it. Mtu wa bangi na ulevi si ati hawajui ni mbaya, but hawanaka uwezo za kuacha. Kwa nini? Hizo madawa zinawa control. Environments, bad friendship, companies. Sometime unajua zina kumislead, but haunaga nguvu za kuacha, manake wanakufurahisha on a certain level. You need to ask God akupe strength to walk away to some jobs, to some careers. Mimi kuna kazi zenye kwangu haziingiagi, hata kama ni kazi massage.
Ndume zenye naonaga sometime wakifanya hizi makucha, mtoto wa kike amejipanua yake yote hapo, amekuachia mguu umebase tu hapo. As a man, nilisemaga siku ingine, the only place you are safe ni kwa kifua cha mama yako ama mapaja ya mkeo. The moment umekuwa hapo mahali na hawa watu constantly, your mind is feeding those photos, those pictures, those images. Na venye sisi wanaume tumetengenezwa, boss, unaweza fanya hiyo kazi udhani ni pesa, but akili yako inakuwa saturated daily daily. You are feeding those thighs. Ongea kama mtumishi, tuendelee. Believe in spirit zinaongea. The godly man in you need constant energy to overcome the daily battle against the evil man that lives in you, in your chest as well. Sisi sote tunakuwaga na the good man na the bad man as well, in the same person, the same you, the same me. So huyu the good man anataka maombi kila saa ndo aweze kusimama. Failure to eat, the bad man will take over. Na the bad man akitake over ni kuangusha kila kitu, kuacha bibi, kuacha watoto wateseke, kuingia kwa ulevi, kulewa na kila kitu, poteza purpose, poteza dream, kila kitu inakuwa chaos, umelose. Na hiyo ndo plan ya shetani. You give up fighting, ikuwe mess. You as a man, if you walk away from that family, wenye watalipa the ultimate price are your kids. They will suffer, trust me. Money has nothing to do with those kids. They don't need money, they don't need gifts, they need presence, they need peace, they need love. Sasa hapa lazima wazazi wawili watu wazima wapatane. Trump akasema, don't choose a girl based on her beauties, but based on the mother of your children. Yeah. Juu hii urembo ina fade, inaishaga, feelings huishaga. Will she be the ideal mother to your kids? Hizi ndo basic juu lengo la Mwenyezi Mungu kuingisha watu katika ndoa ni for procreation purposes and nothing else. Kwa lengo la kuzaa, kumultiply na kuwafundisha watoto neno la Mwenyezi Mungu. So wewe ukiangalia urembo na selfishness, ukikataa kuinterrogate that family juu ya pleasure, it's selfish and it will cost you. Nasikiza kama Napoleon Hill akasema, flattering it's a cheap way of manipulating anyone. So huwa ni manipulation ya huyo msichana na pia manipulation yako. Juu intention yako ni sex na yeye yake pengine ni do. Hii yote ni manipulation, flattering. Then mkishaingia reality na kick in. Kama mlianzaga kwa flattering, then hii kitu next ni kuanguka. Yeah. Just by the time reality na hit, hamnaga stamina. You even never prepared. Never. Wengi wanaingiaga kwa marriage bila counsel. Counsel yote hakuna. Jamaa ako shule, unasikia sasa huyu ndio yeye, tulikuwa tuna share nyumba mpaka tukaamua mtoto ndio huyo already. Counseling ilikuwa lini? Hakuna. Na mnaendelea. Boss, mimi nitashauri tena. Ukijipata ulianza uhusiano in that style, hii time yenu mko honeymoon, it is high time pia muende counseling. The earlier, mapema, ndio muweze kuanticipate your future. Juka ilikuwa mbaya, kuanguka ni must. So not unless ukuwe kispirit, uelewe na ujue jinsi gani ya kujiprotect, ujue jinsi gani ya kujiweka constant.
Zote zenye atakuja uweze kuwa fahamu. Kwa hii maisha tulizaliwa tupate furaha, amani, upendo, utu wema. But if you are not careful, tunaweza ishi maisha yote tusiyepata hizi vitu in our life. Na ni plan ya devil. Tuendelee. Haya, and that lives in your chest as well. Prayer to the God Lord strengthen the good man inside. Omba kwa Mwenyezi Mungu ape nguvu yule mwanamume mzuri ndani yako. That's the prayer of faith. Before Jesus was arrested for execution, he went to pray. He told his sleepy disciples, "Watch and pray so that you will not fail into temptation. The spirit is willing, but the body is weak." Matthew 26:41. Jesus was asking them to strengthen the spirit so that they may overcome the fallen desire of the weak body. They choose to sleep and they fail at the test. Kabla Yesu asulubishwe aliomba, akaambia wanafunzi wake waombe, asije wakaingia kwa majaribu, lakini tunajua walilala. Walipokujiwa hata walisahau maneno yote Yesu alikuwa amewaambia. Yesu aliwaambia, mimi nitaenda kwa siku 3 nitakuja. But hata walisahau, wote walianza vita, wengi walitoroka. Ni Petero tu pekee alitoa panga akasimama paka na yeye, lakini aliulizwa mara tatu, wewe kama akata, zote alikataa. Zote alikataa. Akamkana Yesu mara tatu. Kwa nini? Ni majaribu yaliingia juu hakuomba. Hakuomba. Brother, usipoomba kuanguka tu. Kuanguka tu. Hatuwezi. In prayer tunajistrengthen. Kwa huyu Mwenyezi Mungu anatupea nguvu zake. Hii safari ni nzito. Nzito. Si rahisi, ni nzito. Nyinyi ambao mjaingia, hii safari ni nzito. Lakini kwa Mungu, na kwa nini Mungu? Nilikuwa nasema Mungu kabla hata hatujakuja kwa hii dunia, Mwenyezi Mungu alitujua. Alipanga hesabu zetu hata kabla yetu. Sasa Mungu alishaishi kesho yetu. Anajua venye kutakuwa paka tukufe, anajua. Hata tukiondoka watoto wetu venye wataishi na wajukuu wetu vile mbwendile, hivyo vyote anavijua. Sasa huyu Mungu ndo anakaribishwa kwa ndoa, akuja iongoze hii ndoa. Juu kesho mnayoienda hamuna uhakika nayo. Mnapendana sana na mnatamani kuwe hivyo milele. Lakini huyo shetani anaitwa baba wa uongo. Lazima ataingia, kuna mahali ataingia. So the only way shetani asipate nafasi ni maombi. Maombi. Sasa wakati unafanya maombi unakuwa rada kispirit. In any angle shetani anaweza ingisha mbegu. Unamuonaga. Na akishakuja hivi unafinya, akishakuja unauma, piga ngumi, ondoka hapa, toka, shindwe. Hivyo. Sasa hii ni mapambano. Nasema mapambano manake lazima hizi mautamu wanasemaga nothing good come easily. Hii ndoa ni tamu sana na ni nzuri sana. Na iko na kufaulu kwingi sana katika maisha. Ilikuwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Hadi tupatiane watoto wetu maisha ya raha. Kwanza nyinyi mtafurahi, watoto ambao mnawaleta pia na watafurahi. Lakini ili lengo la kufurahi sio mipango ya shetani, hapana. Shetani lengo lake watoto waumie, nyinyi muumie, mvunjike, watoto waende huku lele na mashoga. Hivyo ndo plani ya huyu shetani. So tusiposimama fahamu na Mungu ataangusha gari, itakuwa chaos kwa kila mtu. Anyway, tuendelee. Si tulikuwa tumeongelea to live responsibly a man need to clarify conviction. Tukaongea choose right, yenye nimetoka kumalizia hapa to the past they are choosing right. Then kuko na C, confess. Hizi zote ni kuishi kimajukumu, kuishi living responsibly. Kiswahili ni ngumu hapa, but I believe unajua ama unaelewa kitu namaanisha. Confess, I get it wrong sometime. I know you screw up and hurt self and others. We have a sinful nature that is shameless. You must be courageous enough to take responsibility over your mistake. Failure and sin, sorry, Over your mistake, failure and sins. You must be courageous enough to take responsibility over your mistake, failure and sins. Hakuna aliyekamilika, hakuna, Yesu pekee na Mungu. Lakini sisi sote tuko na hiyo asili ya dhambi. Tunapendaga mambo ya dhambi sana. Ni kwa nini? Mungu aliumba hii mwili na matope ya dunia. Akasema mwenyewe, ukiipenda dunia ya Mungu hayako ndani yenu. Automatic. Kwa nini? Mwili ulitengenezwa na malighafi, raw material ya dunia, itapenda mahali ilitoka. Lakini sasa spirit itapenda mambo ya Mungu, maanake ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sasa spirit ndio imetuweka haya hadi leo. Hiyo spirit ya Mungu ikitoka tu, ni asubuhi, jioni ifike ushaoza. Sasa hiyo spirit ya Mungu ambayo ni nguvu zako, ambayo ni nguvu za Mungu ndani yako, hiyo lazima uifeed daily. Lakini sasa hiyo spirit ya Mungu zote zimeshikanishwa, ama spirit na mwili zimeshikanishwa ndio zifanye the physical body tuione. Sasa hii mwili ambayo tunaiona hii inapendaga tu dhambi kila saa. Ni nature yake, ni asili yake. Sisi tunaambiwaga tukue na ujasiri wa kukubali wakati tumeanguka na tuweze kurekebisha hali. Na njia ya kipekee ya kufanya haya ni kutubu, confessing. Tukubali makosa yetu na tuende tukayarekebishe. Ukijikuta umeanguka kwa mpango wa kando, umeanguka, eh. Na sio kuendelea. Rudi, rekebisha, tubu Mwenyezi Mungu, rudi katika njia iliyo sawa. You trust me, utaendelea huko mwisho. Mwalimu wangu wa psychology alikuwa anasemaga hiyo kitendo chenye unafanyaga, si ati soda unaingisha kwa fridge afu unakuja utoe soda, hapana. Ni watoto unapanda, alafu akishazaliwa itakuwa aje? Ukisema unaacha kule unarudi kwa bibi yako na ule mtoto uliyemzaa kule, itakuwa aje? Utamtesa, utateseka yule mtoto. So tafadhali, let's have humanity in us. Na tuache ubinafsi. Hiyo watoto ambao tunawazaa wanatuhitaji kama wazazi wao, tukue hapo na wao. Mtoto akizaliwa kuna maswali mingi ya hii maisha, atapata wapi majibu yake kama wewe hauko? Mtoto yoyote anayeachwa na babake akiwa mdogo, uchungu itapata mbegu kwa huyu mtoto, atakosa maadili huyu mtoto. Ni neema tu ishuke iokoe huyu mtoto, lakini maisha yake yote ataishi akijishuku, kama babangu aliyenileta kwa hii dunia aliniacha, mimi ni nani? Nani anaweza kunipenda katika hii dunia kama babangu alinichukia? So it's a mess for these kids. Sisi wanaume, Mungu alitupia uwezo wa mbegu na tunaweza patia na mbegu kila mahali, lakini sisi sio wanyama. Mungu alitupia dominion. Tuko na tofauti ya sisi na wanyama, lakini tukileta ubinafsi kwa msichana, ukizaa wewe baba na uache mama, msichana alelewe na mama peke yake. Huyu msichana umepanda mbegu, kuolewa kwake ni ngumu. Kama mamake alimanage peke yake, mwanamume kwa maisha yake ni nini? Sasa una tumevunja ndoa mingi from the start. Juu character ya mtoto inatoka kwa mzazi. Mzazi akiangusha gari, automatic ni mtoto. A lot of people are in pain. A lot of kids are in pain. Sometimes naongea mbaya kuhusiana na malele na mashoga, lakini deep inside their pain is genuine. And if we dig deeper, parenting ilikuwa mess. Nakuta mama umekuja, pengine uko na tuhela kidogo, unadharau bwanako mbele ya watoto wako. Ni mbegu unaipanda kwa watoto. Trust me, katika boma, katika familia, hiyo nyumba yenu inapaswa ikuwe heaven for your kids. Let them see love, kindness, caring with you parents. Failure to eat, your kids Suffering. They will be suffering in silence. Watateseka polepole. Na trust me, nasemaga siku ingine nilikuwa nasemaga zile stages za life 0 to 12 years, they're very innocent. But trust me, kama katika hiyo nyumba ni toxic, wana absorb the toxic nature of you parents. Na by the time wanafika 12 years to 24, utajua we mzazi haujui, mtajua hamjui. Atakuonyesha tu life, baba, mimi nataka kuolewa tena na mwanamume, na ni mwanamume live, na hakuna kitu utamfanya. Ndio mimi naiongea tu sahihi, kwa neema Mwenyezi Mungu, pengine ikufikie mapema usikie. Kataa kupatana na bibi yako, kataa kupigania hiyo ndoa, kataa kuleta peace kwa hiyo nyumba na expectations zako mingi. Sasa utakuta ni expectations za mwanamume ziko juu, za mwanamke ziko juu, nyi wote mko ambitious, hamjali tena watoto. Watoto hawajali hiyo nyumba nzuri yenye mnatafuta, hawajali hiyo gari, hawajali hiyo career. They don't care. They need you. Kwa nini? You are their source. Source ikiharibika automatic ni mess kwa watoto, ni mess. So tafadhali tuendelee. You must be courageous. Tulikuwa tushasoma. A real man admits liability. Kubali ukianguka, then go back. Reach out to your son, to your daughter. Reach out. Be there for them. Utakuta wakati kama huu wa Christmas, it's high time. It's a time to celebrate with your family. Mimi niko sure wengi kuna mahali wako hata wajui familia zao ziko aje. Of course watataka nguo na kukula, but hizi vitu sio muhimu kama uwepo wenu kwao, upendo wenu kwao. Upendo wenu ndio rutuba kwa watoto wenu. Itawanacha, itawapea confidence ya masomo hadi shuleni. Watasoma, wataelewa, wataperform, watafanya zile vitu ambavyo nyinyi mnataka wafanye. Lakini mkimess, nitawaonya, itawaramba, na ni lazima itawaramba. Niseme mimi naongea from experience. Kuna family nimeinterrogate, nikaona venye mzazi alikuwa ama venye wazazi walikuwa, watoto wote walianza kutoroka katika hizo brackets 0, I mean 12 years to 24 years, watoto wote waliwatoroka wote, wasichana kwa wanaume. Mama alifika mahali anaangalia hiyo mess, chaos. Ndoa mahali watoto walitoroka hazisimami, zinavunjika na kuporomoka, zinaporomoka. Kwa nini? Waliona mafundo wrong. It is serious business. It is serious business. Acha isink maneno ya Mungu. Tuendelee. But as men, tukikosea tusimame. Anasema kufanya kosa si kosa, shida ni kurudia kosa, na kuanguka haina shida. Ukisimama na kujikung'uta, ukiendelea, hata tutasahau your mistake. Na Potelila akasema katika kila makosa ambayo tulifanya iko na nguvu sawa ya kufaulu. Kwa nini? Experience is the best teacher. Is the best teacher. Interrogate. Angalia mistake, angalia the pain, angalia the repercussion those people are reaping. Then kuja na starting Kuja na strategy, I mean, yenye itakwepa hii mtego. Juu shetani hayuko jokes, shetani ako kasi 24/7 and is very intelligent. Lengo lake ni kukuangusha. Akishakuangusha wewe kidume, angushe familia, angushe watoto, mess wote, shida tupu, shida tupu. Already tuko na changamoto za kiuchumi, tuko na changamoto za kijamii. Sasa kama hawa watoto watapata a level ya comfort, wataitoa wapi? Wataitoa wapi? Then tuna expect watafaulu kwa njia gani? Semaga maisha ni formula. 2 times 3 ni 6 na 2 plus 3 ni 5. Ina maana if the formula is wrong, results zitakuwa wrong. If the formula is right, results zitakuwa right. Tupimege hizi vitu kwa kimungu na tusiangalie. Unajua anasemaga success can confuse, you can confuse success from prosperity. Prosperity. Unaweza kuwa nazo but in the real sense umemess. Kama wewe baba, mtoto wako hawezi olewa, it's a mess. It's a mess. Kama wewe mzazi utasomesha mtoto, mtoto wako ashindwe kupata kazi ama kujitengenezea kazi, it's a mess. It means your training was weak. Yeah. Na sai gone are the days za ati kusoma na kupata kazi. Hakuna hiyo kazi. Sai ni kutengeneza kazi. Hakuna. Sasa ni jukumu la mzazi. Kitambo yule caveman alikuwa na train mtoto kutafuta, kuhunt, kushika uta, kutumia man-made gun, kuweka mitego msituni ndio aweze kupata mawindo. Ili kwa kazi ya baba kufundisha kijana. Then wakati baba anaenda, kijana alishafunzwa, anaendelesha. Hakuna kitu kimebadilika. Sasa hii mawindo yetu ni mawindo ya fedha, pesa, ndio tuweze kulipa bills. Sasa ni jukumu la mzazi wa kiume kufundisha mtoto kutafuta hela. Na tukijipata mtoto wako hawezi hilo, ni mess kwako wewe mwanamume. Neema ikufikie unielewe. Tuendelee. When Adam was confronted about the failure of his family to make the right choice, he blamed the woman and her God. Adam ndiye alipewa jukumu la kufundisha Eve neno la Mwenyezi Mungu. Manake Adam ndiye aliambiwa sheria za Mwenyezi Mungu na Eve hakuwa. Lakini wakati Adam alipoanguka, alijitetea badala ya kuomba msamaha. Hata wewe ndugu yangu, kama umemess, acha kujitetea. Admit, go to God, ask for forgiveness, then rebuild it. Usiogope, haijalishi. If you have that greatness in you, it will come through. Only if you apply God's principles, na sio kukuwa selfish. Yeah, a lot of men are selfish. Divorce mingi zinasababishwa na us men ndio kukuwa selfish. Of course kuna wamama hawa, hey, very hard lady to handle, but don't look at them. Na mahali kwa anasemaga if a man will judge you based on the a man whose choices are guided by his moods or the person is dealing with is inconsistent. Juu tunakuwa guided na the word of God, I mean the Bible. But kama uta reason base na bibi venye amekuja, hey, utaanguka automatic. Juu sasa atakuletea mavitu, mamishale, ataongea vitu zikudungedunge, zikubreak, zikuparalyze na uta give up, alafu then yote imeanguka. But only ukijiguide na principles za Bible, then enda kwa huyo Mungu, ambia Mungu, neno lako nimeheshimu. Ambia Mwenyezi.
Mungu, ni neno lako nimeheshimu, na wewe unisaidie. Kuna kifungu nilikuwa nimegusa Biblia nikakumbuka. Ni kuna verse ya concerning marriage, and that is Proverbs 24 from verse 3 up to 5. Nitaisoma. A house is built by wisdom and becomes strong through good sense. Through knowledge, though knowledge, I mean through knowledge, its room are filled with all sort of precious riches and valuables. The wise are mightier than the strong, and those with knowledge grow stronger and stronger. A house is built. Sasa kuko na Bible zingine zinasema a marriage is built, ama a family is built by wisdom, knowledge na understanding. Hizi ndio basics za ndoa, and it's not sex or love. Ukitaka kujenga boma, hizi ndio basics. Whatever I'm teaching now here, this is knowledge. Now wisdom ni application ya knowledge. So lazima uchambue hii Biblia on how to run a marriage. Juu ziko katika Bible, our manual. Maswali mengi ambayo tuko nayo tunaanguka kama hatufuati maandiko. Utajikuta katika akili zako. Nasema hii akili ni determinant factor. Ina take information from the body, ina take information from the spirit. Na ukifeed your body with mambo ya mwili, itajaa kimwili. Sasa tunaonaga ndugu zangu, na ni hustle, najua kazi hakuna, lakini please kama unawezekana fanya hiyo hustle for some time, toka hiyo shimo. Upeze hapo kwa wamama, mapaja wa mama tu kila saa, wewe kusukua tu, kugusagusa wa mama, utaanguka. Katika kazi yako wewe ni kwa masaji, kwa finya finya miguu, ati ni kazi. Ipati akili yenye venye iko designed, itatamani haya vitu, na tamaa zikizidi utagusagusa hapa ukapatiane mahali pressure, utagusagusa. Ni sawa na hii muziki. Sasa time pia mwanzo, tafadhali nimekumbuka. Une miziki ya ngono ngono, music, sijui Triple P, sijui Kiss FM, hizo mangoma tunazisikiza constant. Tuna feed our mind with garbage. Unaacha mtoto wako anasikizaka akiwa mdogo tu, anasikizaka tu, haunaga time nayo, haunaga tu shughuli nayo, ana absorb, anakunywa information, ina saturate his mind. Katika akili zake amejaa tu makalio ya wanawake, tingishwa tingishwa, uchi uchi, akiaona huku nje kwa nyumba anaziona. Then you expect huyu mtoto akue virgin na vitu ameishi akifeed na kusikia, ataangusha gari. Sai watoto at the age of 5 years washa lose virginity. I don't mean physically virginity, but mentally virginity spoiled. Ni miziki. Let's talk. Ni miziki. Utakuta sasa wazazi mko busy tu kila saa, watoto mnawachia freedom. Inakuwaga by nature, kila mtoto anazaliwa na curiosity ya sex, because sex is attached on our continuity. We are born with this curiosity. Kakiwa pengine 0 to 1 year ama hata 2 year pengine maximum, already kashaanza kujua hizi vitu, kashaanza kujua chuchu, kashaanza kujua kususu, kashaanza kujua kwa nini nafichwa fichwa, kashaanza kujua, kashaanza kuulizaga maswali kwa nini hizi vitu. Nakumbuka mtoto wangu, I think alikuwa 3 years hapo, nilikuwa na hizi madami, nilikuwa nauza nguo. Sasa nilikuwa na hizi madami. Siku nyingine ameenda kufungua dami kuangalia huko kuko na nini. Nilimwangalia nikacheka, but it is a curiosity inakuwaga ndani yao. Ni nini kuna kuwaga na nini huko? Now this curiosity itawapush wakafanya design, wakatafute, wakafanya utafiti. Na in the process ya kufanya utafiti wengine wanaanguka already. Sasa akianza kufanya utafiti wake anakuja kuziona, anaanza kuanza kusikiza conversation, anaanza kujua kuhusiana na ngono. Alafu wewe mzazi badala wafundishe kuhusu ngono, wewe una assume is curious, ako na curiosity ya kujua, na wewe hutaki kumfundisha. Atafundishwa na nani? Na mtu mwingine. Juu lazima curiosity, wanasemaga ndio iliua fisi. Anataka huko, anataka huko, it was curiosity. Sasa.
Ataenda kutafuta, mwisho ataangusha at the age of 5, 4. Ashaanza kuambiwa venye kunaendaga, ashaanza kuambiwa atataka kufanya practical. Sasa huyu mtoto mdogo hata hajajijua ni nani, hata hajamaliza stage ya kwanza ya life, ashajua maneno, asha mess. Na sasa inakuja kukua chaos hapo 12 years to 24. Mimi nawaambiaga ukitoboa hapa, thank God. Hadi kutoboa 12 years to 24 bado uko na hiyo stage 24 to 36. Hapa zinatoka consequences stage ya venye uliishi 0 to 12, I mean 12 to 24 years, consequences 36 to sasa ndio uanze kuishi kwa 40 years and above. Hapo ndo tutajua kama wewe ulikuwa successfully ama uliishi maisha ya ujinga. Tutakuona ni stages zote za life. So it's high time watoto, angalieni wazazi wenu juu pia nyinyi I believe mwanzo si ma Jay-Z. Kuna uwezo sana wa kuelewa na kusoma mambo kwa uharaka. Kama babako na mamako hawakupelekana mzuri, sio wewe pia uanguke huko, hapana. Retrieve. Nasemaga from experience, niliyaona. Sitasema ni wapi. Niliyaona. Lakini sasa unasoma, unapima, unapima, unaona hapa hii inaanguka pale hii. Mwenyezi Mungu alinipatia neema ya kusoma finance, ama financial analyst. Kama naweza analyze a company, nijue kama itaingia kwa mahasara, itaenda kwa receivership, bankruptcy, hizi vitu zote, if I can do that, mbona nisifanye kwa life ya watu? I can do that. Your audit can do that. Spirit sasa ni Mungu, naomba tu. Najaribu kuishi utakatifu. Ni kujaribu, sio kuweza kwetu. Like kusema no to a woman, it's hard. Kusema no to a pombe, to sigara, kudanganya, kuiba, it's hard. Kutamani, it's hard. Lakini tunajaribu na Mungu atatupea nguvu. Nikiishi hivyo automatic Mwenyezi Mungu ataniletea spirit zake. Spirit zake ndo zinanipatia strength. Strength ya ku climb up. Ya kupigana na hali yoyote ngumu yenye tatupwa katika maisha yangu. Na wanasemaga for you to be a legend, for you to be a great man, itapimwa na vita ulivyopigana. Yeah. Sio ati ile soft life. Biblia ikisema na tuwapende wake zetu, ilijua hiyo kuwapenda ni kazi ngumu. Hata pia nyinyi wa mama, Biblia ikisema you must submit to your husband, you must respect them no matter how they are. Ilikuwa itafikaga time ukimwangalia hanaga kitu yoyote ya kumrespect, but it's biblical. Biblical. Ephesians 5, acha tusome. The wale ambao wanasemaga lazima tuwasomee maandiko, it is okay. The Bible is here. Ephesians 5, Ephesians 5:22. Chapter 5 verse 22. For wives, this means submit to your husband as to the Lord. 25. Hiyo bado chapter 5 verse 20. Hiyo ni 22 ya ladies, wives. Husbands. For husband, this means love your wife just as Christ loved the church. He gave up his life. He gave up his life. You need to give up your life for your wife. Yeah. And it is for the sake of God na kwa watoto. Not even her. God, how? Spirits zako ziko connected kwa huyo mtu. Ulipolala naye, automatic iliunganisha spirit. Separate ni chaos. Ili happen na Sarah. Sarah ndo aliambia Abraham alale na Hagar, akapata Ishmael. Hiyo kitu ilisumbua sana Abraham. Alipoambiwa afukuze hiyo kijakazi, iliuma sana huyo mwanaume. Sana. Part of him was gone. Was gone. Alijua deep inside huyu mtoto. Tunakuja tukaona ni nini Ismail alikuja akafanya Ishmael. Hii kizazi cha Ismail. Tunaona hadi leo. But Abraham was very blessed. The Indian people, Keturah, ndio ameleta hii taifa Zimekuja zimesumbua sana. Ni kizazi cha huyo Abraham, lakini sasa kilizaliwa kwengine, itakuja kupiga vita. Yusufu aliuzwa kwa Waisraelites. I believe kulikuwa na connection ya hawa wa kizazi cha Ishmael wenye walitesa hawa wase, kizazi cha Antichrist. Juu huyu mtoto atakuwa tu na uchungu. Mimi nakwambia tu baba, now take control. Juu sasa wewe sahii probability iko on you, you can control it, isikuwe chaos. Ongea mingi hata sahau kusoma. Haya. When Adam was confronted about the failure of his family to make the right choice, he blamed the woman and her God. "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree and I ate it." That is Genesis 3:12. Wrong immature move. Wrong immature move. Nitarudia hata pia wewe. Hizo excuse zote zenye uko nazo, oh, bibi yangu anifanyii, oh, sijui iko hivi na hivi, oh, those are immature move. Uko na jukumu la kusimama kama kidume and correct the way. Correct the way no matter how. Yesu alipatiana maisha yake yote for his woman, the church. It is expected of you also. Give it all for her. Then enda uiclaim kwa Mungu. Pia Mungu, bidii zangu zote, nguvu zangu zote nimepea. Ewe Mungu niamshe. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajipingagi, ata come through. Trust me, ata come through. Real men do not pass blame. Yeah. Wengi wameacha juu ya kulaumu. Anafanya vituko na unalaumu. Sasa je wote sasa watu wawili mkilaumiana, wewe wewe wewe, si mwisho ni chaos. Be constant. Msome, elewa yenye huyawezi hata usiongee, enda kwa Mungu, enda umwambie tu. Mwingine amwambie Mungu, mwambie anaweza yote, Yesu mwambie atakutetea. Akasema kuna jambo gani gumu asiloliweza? Liseme, liseme. Ni jambo, hiyo nyimbo imenitoka lakini. Lipi ni jambo lililo yeye asilo liweza? Liseme, mwambie Mungu. Hakuna jambo gumu asiloliweza. Enda umwambie and wait for miracles. But do your part. Kuna part zako za wewe mwanadamu na part za Mwenyezi Mungu. Pigania ndoa yako kwa maombi. Endelea. Real man do not pass blame. They accept responsibility. To confess is to agree that you got it wrong. Seek for forgiveness and make it right. Change of mind precede change of action. Change of mind precede change of action. Badilisha kwanza. Wanasema God, who is the spirit, he is in the invisible. There is an invisible part in us. Yesu akibadilisha maji kukuwa wine, yani ilikuwa inaambiwaga the formless of thing can be make form. I mean the formless, kitu ambacho hakina ladha, maji inaga ladha, inaga rangi, lakini inaweza tengenezwa ikuwe na ladha, ikuwe na rangi, ikuwe kitu. Ina maana nini? Yale mawazo yako ndani yenye hayajaonekana, hayajakuwa manifested, yanakuwaga kwa mawazo. Then hayo mawazo yakibadilika, mawazo ndio yanakuja kuleta maumbo huku nje, tunakuja kuyaona. Then unapoga actions zinaanzaga from thoughts, then zinakuwa actions, zinakuwa vitu ambazo tunaziona huku nje. Now change of mind ni kuchange hayo mawazo ndani, kuadmit nimekosea, kwenda kwa Mwenyezi Mungu a correct, then outcome automatic zita change. Ndio nimeongea China, lakini kwa neema acha zikusaidie. God was mad with David because he was wronged. His protective law. I mean, he was wrong. His protective law of love was degraded.
Secondly, the family of the woman was rendered fatherless and the baby happened unplanned. Tunajua hiyo story, mtoto alikufa, akaua Uria, akaua Bathsheba, and David paid. Paid. Mtoto alipoteza na David, shame ilikuja. Mtoto wake Solomon alilala na mabibi zake hadharani, watu wote wakiona. Na Daudi akaambiwa hata nyumba hautanijengea. Na uzazi wa Daudi, hiyo generation ya uongozi iliangushwa na wajukuu. Mtoto wa Daudi si ni Solomon? Solomon kina Rehoboam na hao ndo walikuja waka split Jerusalem na ilianguka kwa sababu ya mtu mmoja alifanya makosa, na ni makosa ya ngono. Tunamchambua Daudi kama a great man, of course. Aliua, akachukua Solomon. What next? Entire nation suffered the consequences. Ili take over 10 generation kwa Yesu kukuja. Alikuwa uzao wa Yuda, huyo nani? Daudi. Lakini hata success zilikuwa delayed because of one mess ya mtu mmoja. So bro, hii maneno it is serious business in the spiritual realm. It may be so simple to you, ni act tu like ya dakika 5 maximum. For us men, hata dakika 1 ni mingi. Oh, short do hiyo ba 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 ba. It is a very big mess and a very big mistake. You will go, but sasa watu umewaacha ni kwa shida. Sasa kama ya familia ilikuwa nasemaga, ndoa hazisimami, zinavunjika. Na ni kwa neema kwa hawa vijana kama watasimama waoe wapate mabibi, ni neema. Na not unless kama wanaweza elewa wakaombe, waambie Mungu, tafadhali tumekubali, correct us. Failure to it. Hata kwa hizi mandume zenye ziko, sidhani kwa nini ikiharibikia, wanasemaga Arabia samaki huharibikia sijui kichwani. Kuna msemo fulani Arabia na zimbovu Arabia nzima, si hiyo msemo sijui kwa nini kuharibikia uzeeni, kwa mumunye kuharibikia uzeeni. Ya kukuna kamsemo fulani hivi, yani kitu kikianza kuharibika kinaanza kuharibika kwa kichwa, alafu zingine zote zinaharibikaga. Kuna kamsemo hapo kamenitoka. Wewe mzazi baba, ukianza kuharibu hapa juu, hii yote huku chini inaharibikaga. Sasa sisi wanaume tumebeba jukumu zito, maisha cha kizazi na vizazi vinavyokuja huko mbeleni. Nasemaga hii si story ya kuichukulia lightly. It is a serious business. These parties were wrong. Lastly, the community was wrong. Hiyo ni David sasa, Daudi. The man they respected and look up to have fallen. Daudi watu wengi walikuwa wamemwekea imani. Yaani mpaka tunaangalia Uria anaenda kupigania mfalme, anajitolea maisha yake akufe kwa sababu ya mfalme huyo Daudi. Alafu huyo huyo Daudi ndio anatumana huyo mfalme mwenye amejipatiana kila kitu yake akufe kwa sababu ya mfalme. Huyo mfalme ndo anakuja kumtumia amuue, amchukulie bibi yake. Nasemaga Mungu si mwanadamu, it will never go unanswered. Hata kama Daudi aliomba kiasi gani, kuna vitu ukipita haziwezi rudi. There are things they can never be reversed. It was a must for him to pay. Must. Na alilipa. Pengine hata hii utukufu wa Mwenyezi Mungu ungekuja bure, lakini kupitia Daudi chenye alifanya kwa Mungu, Yesu ililazimika akufe kifo cha aibu na cha maumivu kwa sababu ya babu yake. Tuna drain our reference from the Bible. Na sasa lazima tukuwe very careful na vitu tunavifanya. Nikianza hii topic nilikuwa nasema choices have consequences. Ziko na consequences. Daudi alimjua Mungu sana.
Daudi ni mtu alipendwa sana na Mungu, na Mungu alimwamsha katika hiyo majukumu na ukubwa, but pia expectation za Mungu kwa Daudi zilikuwa juu, lakini aliangusha gari and he was to pay. Boss, uko na gari nzito na lazima mzigo ufikishe. Tuendelee. The highest public office in the land abuses his office in bad behavior. That was David. Alitegemea ofisi yake ikaangusha gari. Not pretty. It looks. It took a prophet to force David into confession. Fair enough. He asked for forgiveness from God and people. Daudi alilia. Alitubu sana na mtoto alipata naye wakati huo alikufa. He had to pay that price. Alitubu, alifast, akaomba, lakini licha ya yote chenye alikuwa amefanya akingeenda unpunished. Mungu si mwanadamu, akisema ataadhibu dhambi, akisema gharama ya dhambi ni mauti. Wages of sin is death. Lazima hiyo ufalme ilikufa kuja kuwa restored, kuna Yesu mbele. But Yesu was to pay the biggest price. Hata Adam alianguka. So please, hii Biblia inasomwa na tunaletewaga hizi failures za hawa watu. Tusiangalie tu Daudi on the side of success. No, let's study him both. Hii wanawake wake kupenda wanawake ndio ilisababisha mbegu kwa Solomon zaidi ya wanawake 1,000. Hata mwanamume, hawa wanawake wote utaishi nao vipi? Hawa wanawake ndio walimwangusha. Hawa tunasema ni mtu mwenye hekima mingi. Hiyo hekima alitoa kwa Daudi, Daudi alikuwa akinyenyekea sana kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu alimpatia hekima mingi na akili mingi. Solomoni alijenga hiyo hekalu kubwa na tajiri mkubwa kwa sababu ya hekima. Lakini nani alianguka zaidi? Huyo Solomoni. Sasa watoto wake ndo hata wangesimamisha uongozi. Ilivunjika. Hiyo kuvunjika, the Northern Kingdom na Southern Kingdom ya Israel ilivunjika wakati wa Solomon. Watoto wa Solomon, Rehoboam na Jeroboam. Tuendelee juu sasa, pia time nayo. Mara na side nataka nimalize part. A clear conviction does not guarantee proper choices, but I mean a clear conviction does not guarantee a proper choices, but it lays a foundation for it. Few things are as attractive to a man's eye as a feminine body on a display. Hiyo kitu I think nimeongelea sana. Few things are as attractive to man's eyes as a feminine body on a display. Mademu akivaa hizo manguo za kuwa expose, hizi ni vitu wanaume wanapenda kuona. But sasa Daudi alipokula akashiba, akapanda kule gorofani, aliona Bathsheba akioga, aliona umbo, hakuona Bathsheba yote, alimtamani automatic. Sasa mwanaume akitamani, kuna vitu zina happen in their system, na kama huyu mwanamume ako na nguvu ya aina yoyote, atatumia hii nguvu vibaya. Sasa nasemaga wanawake wajistiri. Gender based violence imeletwa na imesababishwa na mavazi mara mingi. Sisi wanaume tukiona tunatamani. Mwanamume akishinda hapo kuangalia mapaja wanawake, aking'ang'ana na kucha, aking'ang'ana ati kuwafanyia masaji, kuwagusagusa, mwanamume huku ndani anatamani. Hii matamanio ikizidi ni kichwa kimejazwa ngono. Tena kuifanya kitu na taanguka. Endelea. A commitment to make the right choice and stick by it even when it is inconvenient. It's what gets you there when you fail. Gather yourself. Gather yourself up and get up. God has provided all you need to live right. Mungu ashapatiana. Failure is a choice, but failure is not final. Confess is the way out. A responsible man uses his conviction to map out his life, commit to the path by making the right choice, and has enough sense of acknowledge his failure and correct his way, clarifying your conviction. Make the right choice and return to the right path. Living responsibly. On a part, choosing right, live responsibly, na hii confess. It is heavy. It is heavy. A clear conviction Does not guarantee proper choices. Does not guarantee a proper choices, but it lays a foundation for it. Clarity inatoka kwa Bible. Only the Bible. Chochote chenye unataka kufanya, make sure kuko na kitu iko backup from the Bible. Ujialign na Mwenyezi Mungu, ndio vitu zitakuwa sawa. Few things are as attractive to a man's eye as feminine body on a display. Bathsheba. Daudi hakuona ati kila kitu ya Bathsheba, alimuona from a distance. Hiyo akili ya mwanamume ikipik, ai, semaga ya akili inakuwaga na two sides, destructive na constructive. Ikianza kukuwa destructive, haifikiriagi mara pili, inaenda. Utaona walevi wanajua ni mbaya, lakini hawawezi. Jamaa kuna mpango wa kando, anajua huyu mwanamke hampendi, ni pesa na juu. Sasa kuna vitu naonaga mwanamume kabisa anachaga bibi na watoto wake, anaenda kwa mpango wa kando ambaye pia ako na watoto, anaacha watoto wake, anasomesha watoto ambao si wake. Na jamaa asikii kabisa. Si ati mwanaume hajui kwamba ni wrong, lakini kuna vitu zimemkuta zinamnyima control. Hapo kwa mwanamume kama huyo kutoka ni neema ya Mwenyezi Mungu, ni neema. Lakini kabla ufika huko, maybe injili itakufikia, ujifikirie. A commitment to make the right choice and stick by it even when it is inconvenient. I mean, even if it's inconvenience. Kuna wakati unatukanwa na bibi, unafanyiwa shimanzi, unafanyiwa madharau ya kila aina, but Biblia inasema stick to her. Clarity. Biblia yangu inasema hakunaga divorce, hakunaga kwa Biblia, hakunaga, haiko, sijaiona. Watu walimuuliza Yesu akasema, inakubaliwa mume kuacha mke wake? Yesu aliulizwa swali na akawajibu, ni kwa mioyo yenu migumu, lakini tangia mwanzo haikuwa hivyo. Kwa mioyo yetu migumu, kuanzia mwanzo. Mwanzo ni wapi? Mungu alipoumba Adam na Eve akawafanya mwili mmoja, ikaexplain na sio vyema kwa mwanamume kukaa peke yake, akamtengenezea, alitengenezewa msaidizi. Na ikasema hapo hapo Genesis, mtu huyu ama mume ataacha babake na mamake, ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. A principle from God. Hilo tendo mlilolifanya ni Mungu aliwaunganisha mwili mmoja. Hiyo ni kirauni baba. Soja haretrieve, either wamuue ama awaue, lakini kushinda lazima. It is the order. It is an order from God himself. Why? Hata Mwenyezi Mungu angekuwa mtu wa kuacha, angeacha ulimwengu kufe. Lakini alipotengeneza mwanadamu wa kwanza akaangusha gari, alimleta Yesu kukuja restore. Sasa ilikuwa na maana gani Mungu aumbe wanadamu alafu wote tuanguke na twende tuchomwe sisi sote? Angekuwa amegain nini? Hakuna kitu. So wewe ukiachilia ikianguka, nini utakuwa umegain? Hakuna. Mungu aliangalia, sawa, mwanadamu ameasi, ameziacha njia zangu, alafu kazi yake nani ataifanya katika hii dunia? Hakuna mtu mwingine ataifanya hiyo kazi isipokuwa wewe, mimi na wewe. Sasa lazima Mungu angekuja na plan nyingine ya kutu restore, come up with another plan to restore that family. I don't know why I'm being pushed kwa family sana, lakini I believe there's a reason why. Maybe nakuhusu hapo unanisikiza. So baba, umesikia? Mungu akusaidie uelewe. Stick by it even if it's inconvenient.
Nimesoma hii part. It's what gets you there when you fall. Is what gets you there when you fall. Gather yourself up and get up. God has provided you need to live right. Mungu ashatengeneza kila kitu. Ukianguka, Yesu alitufia hata kabla uanguke. Kuko na another chance, unaweza rudi. Mungu anajua utaanguka, anajua alitutengeneza na hii mwili, anajua, but tusituchukulie grace advantage. Ah, Mungu si mwanadamu, usizoee Mungu na dhambi. Unaweza anguka ufanywe kama Daudi hivyo, hakuna kitu yako itakuja isimame tena. So tusichezake na Mungu. Tukitaka greatness, mimi nasema lengo ni moja la kufaulu, lakini sasa hii kufaulu iko na hey, hizi ni vitu nzito, lazima sasa tuziangalie ndio tuweze kuishi katika ile maisha ya kufaulu. Eh? Failure is a choice, but failure is not final. Confess is the way out. A responsible man uses conviction to map out his life, commit to the path by making the right choices, and has enough sense of acknowledge. I mean to acknowledge his failure and correct his way. Clarifying your conviction makes the right choice and return to the right path. Thing nilikuwa nimerudia for the sake of emphasis, but wacha tukutane kesho. Tumai umesikiza vitu, umejifunza. Stick by it. Tukutane the next episode. Muwe na siku njema.